Rais wa Marekani Donald Trump amewaalika marais 12 wa nchi za Latino America katika ukumbi wa golfu mjini Miami, ambapo ametumia muda huo kuzungumza nao kwa lengo la kuboresha urafiki wa nchi za eneo hilo na Marekani, huku akiwasihi viongozi hao kuzuia wahamiaji haramu kutoka Latino America pamoja na dawa za kulevya. Trump pia ametumia muda huo kuwahakikishia viongozi hao kuwa serikali ya Marekani ipo tayari kuwasaidia katika vita dhidi ya magenge yanayojihusisha na dawa za kulevya kwa kuwapa silaha zenye ubora katika kulenga shabaha wakati wa mapigano dhidi ya makundi hayo. Lakini pia amezitaka nchi hizo kuwa makini katika mahusiano ya kimataifa na mataifa mengine toka upande wa pili wa dunia. Na nukuu kauli yake, "Tunatumia makombora, hakika makombora yanalenga shabaha moja kwa moja mpaka chumbani kwa bosi wa dawa za kulevya, na hapo ndio mwisho wa maisha ya mtu huyo. Tunaweza kufanya vyovyote mtakavyo mkihitaji." Mwisho wa kunukuu. Aidha, Rais Trump amesema akimaliza vita na Iran atashughulika na suala la Cuba. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth amewaambia washiriki wa Latino America kwamba, na nukuu kauli yake, "Tunaishi katika eneo moja la dunia hii, jiografia zinafanana, utamaduni mmoja na ustaarabu wetu ni wa Wakristo wa Magharibi. Ni lazima tuwe na ujasiri wa kuulinda." Mwisho wa kunukuu. Hata hivyo, baadhi ya marais katika nchi zinazoshukiwa kwa uzalishaji mkubwa wa dawa za kulevya barani Latino America hawakuwepo katika hafla hiyo iliyoandaliwa na Trump.